Tunaambiwa tuongeze eneo la kulima alizeti. Serikali inaleta fedha kupunguza bei ya ruzuku, tunapata mbolea bei ya chini. Serikali imeleta fedha kwa maana ya kuleta kutukopesha mbegu za alizeti. So juhudi upande huu serikali inafanya na wananchi huku wameitikia, sasa wanalima, lakini mazao hayanunuliki. Sababu moja tu, nikuombe waombe watu wa Wizara ya Fedha, tuweke kodi kwenye mafuta ya kula yanayotoka nje. Mwarobaini huo tu, mengine yote tutasema tukiweka kodi kwenye mafuta yanayotoka nje yote ya kula, maana yake tutashindana nao, na maana yake bei za alizeti zitafanyaje? Zitapanda, na bei ya alizeti zikipanda, watu wetu wataondoa umaskini wao, na sio hiyo tu, watalima alizeti kwa juhudi zaidi. Tuna kiwanda kikubwa hapa cha Mount Meru kinafanya kazi kwa 25%. Kwa sababu gani? Hakuna material. Lakini sio hilo tu, na wao bei kwa sababu ni chini, watu hawaendi kuwauzia. So mtu anaangalia hela aliyoweka kuzalisha hilo gunia moja na bei anayopewa hailipi. Kwa hiyo nikuombe sana, hili ni jambo kubwa, na kwa watu wa Mkalama na watu wa Iramba na Singida, mwaka huu tumelima zaidi ya ekari 631,000 za alizeti. Mungu akitujalia mvua ikaendelea hivi tukavuna, maana yake mafuta yote ya kula yanayotakiwa nchini 44% yatatoka hapa Singida. Tutakuwa na mafuta tumezalisha kwa wingi, lakini watu hawataondoka na umaskini wao kwa sababu bei ziko chini sana. Kwa hiyo nikuombe, uiombe serikali yetu itusaidie, waliangalie hili watu wa sera waone tunafanyaje.
Sisi tunalima alizeti, ndio zao tunalolitegemea, mapato ya halmashauri, lakini kipato cha wananchi moja moja. Na tunajua kabisa nchi inahitaji mafuta ya mboga, na tumejiwekea mkakati na Wizara ya Kilimo imetuletea mpaka mbegu, imetukopesha. Lakini Katibu Mkuu, kuna jambo ambalo lisipofanyika litavunja moyo na watu wataacha kulima alizeti. Bei ya alizeti mwaka huu imeshuka sana. Hapa ninavyoongea, wananchi wengi wakulima wana mazao, wana alizeti za kutosha kwenye magodown. Bei haiendani kabisa na uzalishaji uliofanyika. Kilichotokea, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kutokana na uhaba wa mafuta. Tumeachia mafuta yamekuja mengi kutoka nje ambayo hayana kodi, kabla hatujaacha kwanza mafuta yaliyoko ndani yaishe. Kwa hiyo nikuombe Katibu Mkuu, lengo ilikuwa ni kuleta mafuta ya mboga ili wananchi wa Tanzania wapate, lakini yameingia mengi hayana kodi. Matokeo yake mafuta yetu ya alizeti yameshuka bei. Wakulima wa alizeti mwaka huu wamevunjika moyo, magodauni yamejaa alizeti, bei haiendani na gharama. Nikuombe utete na mama, utete na waziri wa kilimo, angalau basi kama yale yamekwisha ingia bila kodi wayanunue hata haya yaliyopo ya wananchi, mafuta na alizeti yako ya kutosha. Wakinunua pale Dodoma tuna kiwanda cha serikali, wakinunua haya mafuta kama crude oil hata kwa 100,000 tu dumu, wakayafanya ile purification ya pili, watayauza kwa bei kubwa na wananchi watapata moyo wa kuendelea kulima. Mbegu wametukopesha nyingi, lakini kwa jinsi ya alizeti ya mwaka jana inateseka ndani, wengi wamevunjika moyo, hawatalima. Nikuombe hili Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni la muhimu sana kwa uchumi wa wananchi wa Mkalama. Alizeti ndiyo tunayoitegemea. Nikuombe sana kwa hili.
Mkalalamikia swala la kodi ya mafuta yanayoingizwa nchini, mafuta ya kula, na mkasema kuondoshwa kwa kodi hiyo kumesababisha mzigo wa kushuka kwa bei ya alizeti kwa wakulima wa alizeti. Hilo wala sitaki kulitolea majibu, niaminini, ninalibeba naenda huko kushonana na wahusika. Tunaenda kuulizana vizuri na wahusika. Tumehamasishana tulime, hatuwezi kuwa tunamnufaisha mkulima wa nje wakati wakulima wa ndani wamelima vya kutosha na bidhaa iko ndani. Hiyo ndio kazi ya serikali na sio vinginevyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.